Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena katika jina la Kristo. Dalili 20 katika mwendelezo wa pili wa somo hili ambazo zinaonyesha kwamba uko chini au inaonyesha viashiria vya jini mahaba kwenye maisha yako. Sign that you are possessed by spiritual wife or spiritual husband. Mwanzo tuliona dalili 20, tunaingia kwenye sehemu ya pili. Kutokuwa na maelewano mazuri na mwenzi wako, hasa kwa wale ambao mmeoa ama kuolewa, na kutokufanya jambo kwa pamoja. Unapoona hamwezi kuwa na maelewano mazuri kwenye ndoa na kutokufanya mipango yenu kwa pamoja, au kuogopa kuongozana na mwenzio njiani, iwe ni mkeo ama ni mumeo, jua katikati yenu kuna spirit inaitwa jini mahaba. Dalili ya 22, kuota ni tajiri lakini una umaskini wa kutupwa. Hii pia inaonyesha ya kwamba mtu mwenye jini mahaba, jini mahaba analeta umaskini. Jini mahaba anafunga akili za mtu kutokuwaza kuinuka kiuchumi. Uchumi wako unapigwa automatically. Kuota, dalili ya 23, kuota unacheza na nyoka. Unapoota unacheza na nyoka, iwe ni chatu, hasa sana sana chatu, chatu, chatu. Hii ni dalili ya kwamba uko kwenye kifungo cha jini mahaba. Dalili ya 24, kuota kila wakati au kuhisi kila wakati kuwa ndoa yako haitafanikiwa ili hali mwenza wako hana shida ya aina yoyote. Yaani wewe unahisi uko kwenye hisia mbaya kwamba ndoa yenu itavunjika au haitafanikiwa, kutokufika mbali kwenye ndoa, ili hali mwenzi wako wa kike au wa kiume hana shida ya aina yoyote. Hii ni dalili ya kwamba jini mahaba yuko katika ndoa yenu au kwenye maisha yako. Dalili ya 25, kutokuchumbiwa kabisa kwa sababu ya kitu kinachoitwa maringo. Kutokuchumbiwa kabisa kwa sababu ya maringo. Hiyo ni maringo yaliyopitiliza, ni ishara kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Umenielewa? Dalili ya 26, kushambuliwa na kuwashwa na vipele mwili mzima. Yaani wewe ni mtu wa kujikuna mwili mzima una vipele. Hii ni dalili ya kwamba wewe ni mwanamke ama mwanaume. Vipele ni dalili ya kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Havisikii dawa, havisikii sindano, havisikii chochote. Fuatana na mimi mpaka mwisho, nitakuombea na Mungu wa mbinguni atakufungua na utakuwa huru sahihi. Wakati ninaendelea na hizi dalili, popote unaponitazama, andaa maji yako, nitayaombea na utakunywa. Kama una shambulio la aina yoyote la ugonjwa, harufu mbaya, harufu chafu sehemu za siri, utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dalili ya 27, kuchumbiwa na watu wasio serious. Hawako serious na wewe. Leo uko na relationship isiyokuwa na yani kuwa kwenye mahusiano yasiyokuwa serious. Iwe ni mwanamke au mwanaume, na mwisho wa siku hayafikii tamati. Hii inaonyesha kwamba unafuatiliwa na jini mahaba. Alafu dalili ya 28, kuwa na umaskini uliokithiri. Hiyo pia ni shambulio la jini mahaba. Mwanamke kubakwa mara kwa mara, unapitia kwenye kesi hizi za kubakwa mara kwa mara na wanaume tofauti tofauti, kesi za kubakwa mara kwa mara. Hii ni dalili ya tosha kwamba spiritually kuna spirit iko nyuma yako, na leo unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Uko kwenye mahusiano na mchumba ambaye amekuja ili akuoe, lakini unasikia yule mchumba amempa mwanamke mwingine mimba. Amempa mwanamke mwingine mimba. Hii ni dalili ya kwamba kwenye maisha yako jini mahaba anakufuatilia. Wazazi wako, hii ni dalili ya 31. Wazazi wako kupinga chaguo la mwenzi wako huku umri wako ukiwa umekwisha kwenda. Umepata mchumba na unakuja kumtambulisha, wazazi wanakataa na umri umeenda, umesogea. Hii ni dalili ya kwamba jini mahaba anapambana usiolewe, kwa sababu yeye tayari ni mumeo katika ulimwengu wa roho au ni mkeo katika ulimwengu wa roho. Kufiwa na mchumba ni dalili 32. Kufiwa na mchumba baada tu ya kuweka tarehe ya harusi, umeshavalishwa pete ya uchumba, lakini umeweka tarehe ya harusi, mwanaume au mwanamke anakufa. Hii ni dalili ya kwamba uko chini ya kifungo au nguvu za jini mahaba kwenye maisha yako. Kupoteza kazi mara tu baada ya kuoa au kuolewa. Ulikuwa na kazi nzuri, umeajiriwa kwenye kampuni, lakini mara tu umeoa au kuolewa unafukuzwa kazi. Hii ni dalili ya kwamba hii ni roho ambayo inashambulia ndoa yako na ni jini mahaba. Umenielewa? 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 Unapopoteza kazi, hii sio ishara nzuri. 35, wanawake wazima kutembea na vijana wadogo. Siku hizi mnaitwa mishangazi. Hiyo ni dalili ya kwamba iwe ni mwanamke au mwanaume, wewe kijana, ni dalili na ishara ya kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Umenielewa? 36, kupatwa na mabalaa, mikosi mara tu baada ya kufunga ndoa. Mungu wa mbinguni anaenda kukufungua leo katika jina la Yesu. Kutokuwa na uwezo wa kuwa na ushirika wa tendo la ndoa na mwenzi wako kwa sababu unakuwa na influence au na hamu ya kutembea na makahaba. Umeoa, umeolewa, lakini unatoka nje ya ndoa na unatembea na wale watu wanaojiuza. Ukirudi kwenye ndoa yako huna hamu na mkeo au mumeo. Kuna wanaume pia wanaojiuza siku hizi, wapo. Hii ni ishara kwamba hii roho iko nyuma yako. 38, kuwa na makosa mengi kwenye mahusiano au kwenye ndoa na mwenzi wako. Hii ni ishara kwamba uko chini ya kifungo cha jini mahaba. Unakuwa na malalamiko mengi, wewe ni mtu wa kunungunika, ni mtu wa kulalamika unapokuwa kwenye ndoa yako. Siku zote huoni jema kwa mwenzio, wewe ni wa kunungunika, ni kunungunika na kunungunika, malalamiko na malalamiko. Hii ni ishara kwamba jini mahaba yuko, anataka ndoa yako ivunjike ili aendelee kukumiliki kihalali. Dalili ya 40, kutokuwa na uwezo wa kutawala mawazo juu ya ngono au mapenzi. Iwe ni kijana, iwe umeolewa, umeoa, lakini mawazo mabaya ya kushiriki ngono na watu wengine au mapenzi yamekuwa yakiovercome maisha yako, hisia zako, mpaka unashindwa kuzimudu, na hii inapelekea watu wengine kufanya masturbation. Kama uko kwenye hicho kifungo, nisikilize mwana wa Mungu, leo nataka ufuatane na mimi kwenye maombi. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimeteseka kwa muda mrefu katika kifungo cha jini mahaba. Mwanaume wa kike mwanaume wa kiume anayenitesa kwenye ndoa, mwanaume wa kiroho na mwanaume na mwanamke wa kike anayenitesa kwenye ndoto. Kila mara ninaota nikishiriki mchezo mchafu na mwanamke na mwanaume katika ndoto. Leo e Bwana Yesu, naomba unifungue, ninaomba unifungue, ninaomba uniguse kwa mkono wenye nguvu na mkono wenye uweza, katika jina la Yesu Kristo. Nimeshindwa kujitoa kwenye kifungo cha masturbation. Leo ninaomba unifungue e Bwana. Kwa wanawake wanaojichua na wanaume wanaofanya masturbation, ninaachilia nguvu kuanzia sasa. Hiyo roho ikuachie right now in the mighty name of Jesus. Arima ante kibra anta, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, funguka kuanzia sasa. Ewe jini mahaba, ewe jini wa kiume na wa kike, unamtesa mama huyu, unamtesa kijana, unamtesa binti, mighty name of Jesus, Holy Ghost fire, ninaachilia moto kuachilishe, ninavunja mkataba wako na huyu mtu in the mighty name of Jesus. Kama umebeba maji, umeshika maji, chukua maji yako. Wewe unayeteswa na kujikuna, vipele visivyosikia dawa, harufu chafu kwenye sehemu za asili, in the mighty name of Jesus, nageuza maji hayo kwa moto wa Roho Mtakatifu, yakawe damu ya Yesu iponyayo, damu ya Yesu ifunguayo. Kuanzia leo ninatamka uhai kama maji yalivyo hai, na unapoyashiriki ukawe hai. Kwa jina la Yesu, kila agano la jini mahaba likuachie right now in the mighty name of Jesus. I release fire. Hey, moto wa Roho Mtakatifu ukutoe kwenye kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu wa mbinguni akuweke huru na ukawe huru kweli kweli. Jina langu naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Usisahau kuendelea katika mfululizo huu katika kipengele kinachofuata, kipengele cha tatu, nitakupa tena dalili 20 zinazoonyesha kwamba uko chini ya kifungo cha jini mahaba. Popote unaponitazama na Mungu wa mbinguni amekufungua, usisite kutuma ushuhuda wako kupitia namba ya 0743 010082 au 0657 010082. Vyote ziko WhatsApp. Unaweza kutuma ushuhuda wa Nabii Apostle, nilifuatilia mfululizo wa dalili za jini mahaba, vifungo vya jini mahaba, na uliniombea na Mungu wa mbinguni amenifungua. Lakini pia kama umebarikiwa, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba hizo nilizozitaja. M-Pesa ni 074 0743 010082 na Tigo Pesa ni 0657 010082. Jina litakuja Emmanuel Malisa. Usiache kufuatilia sehemu ya tatu ya kifungo cha jini mahaba na maombi pia, ili uweze kuwa huru kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom shalom.